إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Faya ayyuha al-ikhwatu al-kiram al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ahibati fillah, ma zilna ma qawlihi ta'ala: hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Nataraji kuwa tulipofikia tuna hamu zaidi ya ibada zetu kuliko kule tunapotoka. Ndio mmoja katika salaf saleh anasema kwamba zile taksiri zilizopatikana mwanzo huondoka kwa bidii ya mwisho. Ule upungufu uliokuwa nayo mwanzo katika saumu yako, basi huu ndio wakati wa kufuta yale mapungufu kwa kuongeza bidii, kwa sababu innamal a'malu bil khawatim, matendo ya mtu yanafikia kuzingatiwa mwisho. Kiasi nafsi itakwambia imechoka, mwambie wewe umenichokesha zaidi. Manake hizi mbio zote wewe ujiendea kumridhisha yeye nafsi. Sasa ilazimishe, mwambie nilipokaa hapa kwenye hiki kiti nilicheka kidogo, nilitabasamu, kanikumbusha hiki kiti nilipokaa kilitoa upepo. Au maimamu anakijua hiki kiti. Nakumbuka mvuvi mmoja kule Lamu ametoka usiku mzima baharini huko kuvua na mambo hayakuwa mazuri. Hata hakuwahi kula kule baharini kwa sababu samaki ni wachache, akila hakuna cha kupelekea cha kuuza kwenda nyumbani na kwa watoto. Sasa kwa njaa akashukia hoteli. Hoteli alfajiri ile, mandazi yale mahamri ndio moto moto ametoka. Alipolishika lile andazi likatoa upepo, akamwambia mimi nachoka zaidi, takula hivyo hivyo. Kama wewe watu wa kushusha pumzi umechoka, unishinde mimi usiku mzima na tabu. Tumeelewana? Kwa hivyo tuziambie nafsi zetu, kama yani unaniambia umechoka, basi wewe nafsi umenichokesha zaidi. Miezi 11 wanipeleka mbio, swala ni kwa siwahi vizuri. Sasa wacha nawe nafsi vumilia, kwa sababu wewe umenichokesha zaidi. Sawa sawa. Nikiona sura zenu zasikitisha, Naam, sisimizi tuko naye akiwaambia wenzake kwamba ingieni katika majumba yenu, maskani zenu, ili Suleiman na askari wake wasije wakawavunja vunja. Akasema katika miujiza ya aya hii, leo wanasayansi wamegundua kwamba madini aliyoumbiwa sisimizi ndiyo ile ile inayotengenezewa glasi, na ndiyo hakutumia la yata'annakum, asiwakanyage kanyage, asema yahtimannakum. Tahtim ni kukivunja kitu kama vile ukanyage glasi itakavyovunjika. Sasa hili lilikuwa halipo nyuma huko, tukiona ni kukanyaga tu kawaida, lakini leo wasema ile mada iliyotumika wanaita silki, sijui kama hivyo, ni hii hii inayotengenezewa maglasi. Mdudu sisimizi ako nayo katika umbile lake hilo, na ndio ikatumika lugha ya Qur'ani fasaha kwenda na umbile lake, na hii ndiyo ijazul Qur'an. Katika masomo tunayoyasoma kwa huyu mdudu sisimizi ni somo la kumtaka mwingine au wenzake kuangalia maslahatul amma. Katika dini yetu twafunzwa kwamba wakati wote panaposimama maslahatul amma na maslahatul khassa, basi iwe itakuwa hukumu ichukuliwe ile ama. Maslahi ya mtu mmoja na wengi, dini inataka tuokoe wengi kuliko kujinusuru wewe mmoja. Na hivi ndivyo alivyofanya sisimizi, akasimama kidete bila kujali kwamba ya nini mimi siniondoke haraka haraka nianze kutangaza na nini, hawa sijui wakanifikia wakaanza na mimi. Lakini aliona la, mimi muhimu ni kuokoa hawa wengi. Na hii ndiyo dini yetu inavyotufunza katika maisha yetu, ni kutakia kheri kila mtu. Na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ana hamu ya kheri kwa watu, mpaka mara nyingine akisikia dhiki, akiona watu wanaikimbia kheri wanakwenda shari. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Allah tabarak wa taala ametuwekea rekodi kwamba amwambia mtume wake, huenda ukajiumiza kifua chako kwa kule kuwaona wao wanaipinga Qur'an, hawaitaki dini, hili likawa la kuumiza wewe, kwa nini wasiingie katika kheri? Ni kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika maisha yake kwa tabia yake bora, akiitamani kheri iwafikie wengine na ikimuumiza kama kheri ile haijamfikia. Kuna riwaya yasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, likapita jeneza, maiti ikapita kando kule, watu wameibeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma hadha? Akaambiwa janaza yahudiyun tuufi, ni Myahudi fulani amekufa. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walipokuwa wakimtesa Mtume akalia. Thumma qala qad aflatani ila nar, ameniponyoka yule maskini, naenda motoni. Sisi ingizana motoni kwa nguvu, si ndio? Ukamlazimisha mtu awe ni wa motoni kwa nguvu, ukasema huyu hafai. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona jitu la motoni la msikitisha, asema maskini yule ameniponyoka, kwa sababu asema mfano wangu mimi, mathali wa mathalukum wa mathalukum kamathali rajulin fil ghaba istawqadha nara, mfano wangu mimi ni mfano wa mtu uko msituni huko, giza limeingia usiku, akawasha moto ili wanyama wabaya wasimkaribie.
Lakini fajaat hasharat, wakaja vidudu walfirash, wale vidudu wakiona mwangaza wanafanya nini? Wanaufuata. Sasa yule mtu akawa awasikitikia wale wadudu kwamba huu si mwangaza, huu ni moto utawaunguza. Akawa sasa amechukua mfano wa tawi, akiwafukuza kwa huku wanamponyoka, wanaingia huku motoni, akizunguka huku hawa wanaingia kwenye moto. Asema wa ana akhidhun bihijazi, na mimi nimeshika viuno vyenu na wazia, lakini mnavifua midude kweli kweli, mnaponyoka mpaka wapi? Moto. Tumeelewana? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika matukio, wakati nikiandaa muhadhara huu, yaliyonigusa sana katika tabia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa alikuwa amefikia hata anayemfanyia ubaya halipizi ubaya kwa ajili ya nafsi yake. Hauoni ubaya wa mtu anamfanyia, anafanyiwa uovu, lakini yeye hata si chochote kwake. Lakini mtu yule yule amtamania shari isimfikie. Tumeelewana? Yeye afanyiwa ubaya na mtu, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamu yake yule mtu shari isimfikie. Katika matukio ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha shakhsia yake ilivyokuwa, na anastahiki kupewa kibali hiki, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ndani ya Madina kuna bwana akiitwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu alikuwa alipata cheo cha kuwa rasul munafiqin, ndiye kichwa cha wanafiki, ndiye kiongozi wao wanafiki wote, huyu ndiye rais wao. Na ndio pale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kwamba tamaa ya cheo au mali ni hatari zaidi hata kuliko moto vile unavyounguza kuni. Abdullah bin Ubay bin Salul kilichomfanya abebe cheo hiki ni hasira zake baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakubalika Madina. Akaona sasa mimi sina tena ukubwa, nikibaki kuwa Muislamu wa kweli itakuwa niwe chini ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wengine magonjwa yao ni vyeo, ni ukubwa tu. Waweza kumwona mtu ameondoka sehemu muhimu, kisa na sababu mimi sitambuliki. Utambulike vipi? Wewe mwenyewe hujitambui. Sasa kama wewe hujitambua, watakia nini utambulike na watu? Hivi wewe wavunja umoja wenzako kwa kuwa ati hutambuliki. Pengine akajiumiza hata katika maisha yake, lakini potelea mbali, madamu sikupata ile nafasi, ana alkabiru fa'adhimuni, mimi sikuwa mkubwa, basi pale yeye atapapiga vita. Hivi ndivyo alivyokuwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Ikabidi awe ni Muislamu hapa nje, lakini ndani ameficha ukafiri wake kwa kumchukia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa amekuja kumuondoshea utawala wake. Alifanya kila maudhi ya kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna maudhi mengi aliyofanya, mpaka kumwingilia ndani ya chumba chake. Ndiye alotoa tuhuma kwamba mke wa Mtume ni mzinifu. Hebu fikiria mtu mpaka kuingilie kwenye nyumba, amekuchukia vipi? Lakini alikuwa kila mara akiuwasha moto. Kukitokea tofauti baina ya Muhajirina na Ansar, Waislamu walokuja kutoka Maka na wale wa mjini Madina, basi pale pale yeye ndio amepata nafasi. Samin kalbak yakulu, Ehe, si mmewapokea? Si mmewakubali? Haya sasa ni msemo wetu wasema, mlishe mnoneshe mbwa apate kukuuma mwenyewe. Washapanda vitu hao sasa, lugha hizi zipo, au sio? Si mmewakubali? Haya sasa, yote ikiwa ni maneno, akijua pakitokea mipasuko ni kuhasirika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali hata aliwahi kumdhalilisha Mtume akamwita jina baya sana, akasema la in rajana ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Akamwita Mtume adhal. Tukirudi Madina basi wale watukufu watawatoa wale madhalili, wale watu madhalili. Akimkusudia dhalili ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mengi lao tutayazungumza yake, basi tutamaliza darasa, lakini nataka tu, kwa sababu Mtume alikuwa hakuangalii unachosema, kwa sababu yeye ajijua. Na hakuna maisha mazuri ukitaka kuishi na raha ulimwenguni kama wewe kujitambua nani. Ukishajitambua wewe nani, hubabaishwi hata mtu akwambie nini. Waridi ni uwazuri, lakini mtu alichukie, pengine hajawahi kulipata, hana pesa ya kununua, alitusi, nani atasikia maneno yake? Waridi litabaki kuwa waridi vile vile. Wasema kuna siku mimi husoma sana samani vitabu vya qiyada na human resources ya alqiyada wa tanmiyatul basharia. Sasa ndio kuna mifano mingi sana ya kiakili, kwa sababu hizi ni nadharia za watu. Ukisoma leadership na mambo ya human resource utapata vitu vingi vya akili. Wasema, wapiga mfano wasema simba kuliingia ukame kali sana, hakuna kabisa, wanyama wakawa wamekufa, hakuna Ikabidi simba atembee mpaka akafika pwani. Kule pwani kuna sehemu kuna miti ya baharini inaitwa mikoko, mangrove. Sehemu ambayo kuna mangrove, mchanga wake ni matope yale ya kung'ata. Simba akafika kule. Kwa bahati mbaya, kirada manyani wako pale, wakasema yeye mzee ashatuingilia. Ndio wote wakapanda juu ya ile miti. Sungura hana uwezo wa kupanda, akasema sasa chakula itakuwa mimi, nisipotumia hekima hapa nitaliwa mimi, nyani wako juu hawafikii. Sungura akaingia kwenye shimo lake, sitoweza kukaa shimoni muda wote, nitatoka, kitoka huyu bwana atanini. Akamwambia mzee Simba, wale manyani walia kule juu ya miti kule, waona kifo kimekuja, wasikia wanavyokutusi hao. Tumeelewana? Wanakutusi sana, usikiza hizo kelele, wamekuwa wajeuri leo, wanakutusi. Plani ya yule sungura, simba akikasirika akajaribu kuruka na nguvu zake, akirudi atazama mzima mzima ndani ya nini? Ya matope, hatotoka, maji akija atamfunika, kifo. Sungura akasongea kwenye lile shimo akamwambia, wacha wanitusi, lakini wajua mimi si, kwa sababu mimi mwenyewe najijua, wale hawanitusi, wale walia na mauti pale, ni kilio cha kifo. Tumeelewana? Tumeelewana? Wajua wale kwamba pale kuna mtu ameingia hapo. Sasa wewe unaniambia waache wanitusi, kwa sababu mimi mwenyewe najijua ni simba, siwezi tusiwa na nyani. Tumeelewana? Watu wengi hupata dhiki kwa mapambano ambayo hayana faida. Petty petty things zinavuruga watu. Hata nani utaambiwa lipi liwegeni? Jamani, duniani amedhalilishwa Allah na wanadamu wanaokula hewa yake.
Mayahudi wakamwambia Allah, yadullahi maglula, wakamtusi Allah kwamba Allah ni bakhili, na lau Allah angewafungia hewa wangekufa wote. Allah anawapa hewa masaa 24 na wao wasema bakhili. Sasa ikiwa Allah hakusalimika kwa mwanadamu, utasalimika wewe? Hakuna, hakuna kabisa. Njia moja ya kuishi vizuri ni kujitambua wewe nani. Ukishajitambua wewe nani, mtu akisema sie sie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na vituko sana. Makureshi walipomchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam walishindwa kumwita Muhammad, manake maana Muhammad ni mtu mwenye sifa nzuri anayestahili kusifiwa. Sasa sisi twampinga ni mbaya, kisha twasema ana sifa nzuri, ana sifa nzuri, hatuwezi kumwita Muhammad. Sasa wakabadilisha wakamwita Mudhammam. Mudhammam ni mtu mwenye sifa na yeye ni matusi. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapita, wakamwita Mudhammam, Mudhammam, Mudhammam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, angalia Allah aliposema wallahu yasimuka minan nas, angalia Allah alivyonilinda, waniita mimi wanitusi Mudhammam, na mimi si Mudhammam, mimi nani? Ni Muhammad. Na yeye ajua hawa wananitusi mimi, lakini Mtume alia, kwa sababu yule nyota haziwezi kuwa sawa na mchanga. Laisa thuraya kathara, haiwezekani kufanana mchanga na nini na nyota. Nyota itakapoamua kushuka chini ikae mchangani, itakuwa imejivunjia hadhi yake na cheo chake. Kwa hivyo wewe ni nyota, baki kule kule juu, uache mchanga uchefue watu na uingize watu mavumbi, usije chini, usikubali kabisa. Na wakati wote mtu akikuangusha, anayeangusha uko chini au uko juu? Na hivyo ukipura maembe yako chini, yako hapo. Kwa hivyo mtu anapoamua kwamba mpaka tumwangushe, ina maana ashakubali wewe uko wapi, au sio? Mtu anaposema lazima yule tumrudishe, ina maana ameamini wewe uko wapi? Uko mbele. Tuko pamoja? Sasa kama wewe yeye mwenyewe amekubali uko mbele, wewe usiwe na matatizo. Huyu bwana kiasi alivyokuwa akimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafika mahali akafa. Abdullah bin Ubay bin Salul akafariki. Mwanawe ni Muislamu mzuri. Kuna wakati alipomtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya, la in rajana ila Madina, alikwenda mwambia ya Rasulullah, kama huyu ana hukumu ya kuuawa nipe mimi nimmalize mwenyewe. Namna alivyokuwa muumini mzuri. Alipokufa babake, kama kijana mwenye huruma na mzazi, alishindwa kuvumilia, akijua babangu huenda pabaya, makosa aliyoyafanya ni mengi. Fatalaba minan nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba nini? Kamisa, Mtume atoe kanzu yake amkafini babake, huenda kuvaa nguo ya Mtume atasamehewa kule adhabu. Hawa ndio watoto jamani, sio ili buda lina kero sana, litakufa lini? Huyu mtoto huyu ukaa naye mbali. Tuko pamoja? Angalia huyu maskini amuhurumia baba hata ashakufa pia, anamtafuta njia gani huyu baba atasalimika na adhabu ya Allah. Amwambia Rasulullah, naomba kanzu yako nikamkafini naye babangu, huenda ikawa ni sababu. Alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faata, Mtume akampa kanzu yake mtu aliyotaka kumvunjia nyumba, aliyotaka afukuze Madina, alomfanyia vitimbi hivi na hivi. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jabrul khawatir, kwa kulinda hisia za yule mtoto kwamba huyu yuko kwenye huzuni. Kwa hivyo mimi hata nikampa kanzu 10 hazimsaidii huyu, lakini nitakuwa huyu kidogo mtu wangu nimefanya nini? Nimemliwaza na nimempunguzia huzuni. Tuko pamoja jamani? Tuelewa hii lugha? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuangalia uovu wa Abdullah bin Ubay bin Salul, aliangalia wema wa mwanawe. Si ataka kanzu tu, chukua kanzu. Nataka vile vile ukamsalie, sawa. Wewe huyu ungemwonaje? Hata mngeangaliana uso hivi, uso kwa uso. Jamani, nasema waliogombana wapatane, waliokosana wasameheane. Hakuna kosa kubwa, hata mtu kama amekukosea katika dini. Mtume haya makosa aliyokosewa ni kwa ajili ya dini, lakini Mtume hakubeba chuki. Utakuwa kazi ya bure, ufunge, usimame usiku Lailatul Qadri, lakini siku ya Idi wewe bado umebeba ule ule mzigo wa chuki na mwenzio, faili lako likienda larudishwa. Hata yastaliha, hata yastaliha, aambiwa waregesheni wenyewe, hapa sisamehe kitu mpaka wapatane. Tuko pamoja jamani? Maimamu, sisi ndio mara huwa tumekasirika kwa sababu tumekerwa katika dini yetu. Mtume ndiye alitufundisha dini na alikuwa habebi chuki. Kwa hivyo imamu wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisamehe samehe, hakubeba chuki, achana kubeba chuki. Umar ibn al-Khattab, mlinzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili likamkera. Huyu jitu hili lilivyomdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume atoa nguo yake, Mtume yuenda kumswalia huyu. Siwezi kunyamaza Rasulullah, hata kama wewe una moyo wa huruma, lakini sio kufikia kiwango hiki bana. Huyu itakuwa wajidhalilisha sana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Umar, akamsomea aya, akamwambia ya Rasulullah, Qur'ani imeshuka, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Aya imeshuka kwamba ukiwaombea msamaha au vile vile usiwaombee msamaha, lau utawaombea msamaha mara 70 basi Allah hatawasamehe hata mara moja. Ukawaombea hawa wanafiki hawa mara 70 msamaha, Allah hatawasamehe. Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema mimi nitamsalia, maanake haijaja aya ya kumkataza kumsalia. Usiwaombee msamaha, la utaombea mara 70. Hajaambiwa usiombee, ni Allah amwambia ukawaombea mara 70 sitowasamehe. Hajamwambia usiwaombee msamaha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Umar ibn al-Khattab neno ambalo nataka leo tutoke nalo, hasa maduati. Iangalie huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iangalie tabia bora ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema lau a'lamu anni in radadtu ala sab'ina in zidtu ala sab'in, mimi najua lau nitazidisha, lau ningejua. Si Allah amesema ukiombea mara 70 siwasamehe. Lau ningejua Allah Akusudia nikiongeza 70 atawasamehe, lazidtu alayhi, basi ningezidisha zaidi ya 70, ningeomba 72 ili apate kusamehewa huyo adui. Lau a'lam, lau ningejua, anni in zidtu ala 70 yughfaru lahu lazidtu alayhi. Hadithi ndani ya Sahih Bukhari jamani. Lau ningejua kwamba Allah nikizidisha kumwombea huyu mnafiki zaidi ya mara 70, labda 200 ndio atamsamehe, basi mimi ningemwombea hizo mara 200, kwa sababu natamani huyu asiende kupambana na moto wa Jahannam. Tuko pamoja jamani? Hii ndivyo ilivyokuwa huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kwa adui yake bado Rasulullah anamtamania mazuri, hatamani. Na ndiyo Qur'ani ikarekodi tabia hii ya Mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum, amewajieni, rasulun min anfusikum, mtume anayetokana na nafsi zenu, harisun alaykum, anakupia muwe katika kheri. Hamu yake, bidii yake, kheri yoyote isiwaponyoke, kila kheri muipate nyinyi. Lakini mwanzo azizun alayhi ma'anitu, ni kwamba yeye apata dhiki kwa lile litakalowataabisheni, hataki mupate taabu. Kwa maana kila shari amewakataza na kila kheri amewaamrisha, kwa sababu yeye kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo Qur'ani ilivyoturekodia kwa mdudu sisimizi, kwamba wewe ukaona adui ametokezea, utakimbia wewe au utatangazia watu kuna maadui waje jamani? Na wewe ndio utaanza, si ndio? Lakini Mtume mdudu sisimizi hakuanza kukimbia, aliwatangazia tena kwa sauti ya juu, kwa ajili anawaita hata walio mbali wamsikie, tena kwa lugha ya kuwatisha, kwa maana wafanye haraka kukimbilia. Hivi ndiyo mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Mfano mwingine katika riwaya iliyopokewa na Imamu Ahmad na Tirmidhi, Safwan ibn Assal asema, alinijia mimi. Safwan asema aliulizwa na mwenzake, umesikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizungumza chochote kuhusu mapenzi ya Waislamu? Watakikana wapendane vipi? Akamwambia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa safarini, akaja mbedui mmoja, idh nadahu arabiyun bisautin lahu jauhari ya Muhammad. Akaja mbedui, alipotokezea tu karibu na Mtume akampiga ukelele, ya Muhammad. Na tumeambiwa la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd. Haifai kumpigia Mtume kelele. Na Allah tabarak wa taala ameeleza hatari ya kufanya hivyo, la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd. Kwa nini mukifanya hivyo ukamwita mtume kwa sauti ya juu, na Muhammad, au ukamwita kwa hivyo, yani adhabu yake ni kwamba antahbata amalukum wa antum la tashurun. Siku moja ilikuwa kuna bwana mmoja, mimi hupenda kuwa na urafiki na kila mtu, kwa hivyo hupenda mzaha ule mdogo mdogo. Sasa tulikuwa na mwenzangu dai, lakini yeye ni upande mwingine, wale wa masufi wa maulidi na nini. Sasa anijua mimi sina jazba, atanambia nitamjibu polepole. Yeye huwa ataka point, jua nitajibu tu, lakini kwa ustaarabu. Akanambia, bwana, jana maulidi ya jana yalivyokuwa na hivi, naamini mtume alikuweko, annabiyu hadhir, wenyewe wasema hivyo, si ndio? Nabii hadhir. Sema manake watu walikuwa na hima, wapiga kasida zile na sauti, wewe mwenyewe waona. Nikamwambia maskini hao basi wamerudi nyumbani, swala zao na saumu zao zote sufuri. Anaambia wamfurahisha mtume. Nikamwambia Mwenyezi Mungu asema msinyanyue sauti mbele nani, zitaporomoka amali. Kwa hivyo alinyanyua sauti mbele ya mtume, nabii hadhir, kisha wapiga kelele. Wamerudi hao, wameanza square one hao, eh? Hakuna mwenye thawabu ya swala wala sema wewe na unachoambiwa jibu lipo, eh? Lakini ndivyo Qur'ani ilivyo. Sasa huyo akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga kelele hizi, anamwita Mtume na sauti ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, sallu ala habibikum, msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hikma aliyoitumia Mtume katika kumnusuru huyu. Qur'ani ishasema ukimwita kwa kelele amali zako zitaporomoka zote, takuwa sufuri. Mtume kumsikitikia huyu Arabi akamuitikia kwa sauti ya juu kuliko yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Arabi kwa sauti ya juu zaidi, akamwambia ho ho, manake mimi niko hapa. Sasa maswahaba wakashangaa, mbona mtume mwanzo leo kutoa sauti hii kubwa hii? Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona umetoa sauti mwenye yeye amekukosea adabu, alafu wewe ndio wabidiisha kutoa sauti? Akasema, sikutaka sauti yake iwe juu kuliko sauti yangu, kwa sababu amali zake zingeharibika. Kwa ajili ya kumlindia ili zisianguke amali zake, nikatoa sauti yangu iwe juu, bado awe amestirika, hajatoa sauti ya juu kumshinda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ni hasara kama wewe hutomkubali kiongozi huyu katika maisha yako, ni hasara kubwa. Na ndiyo sababu Qur'ani ikakurekodia, ukitaka kuiga mtu muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndiye kiumbe pekee alokusanya sifa zote za kustahiki. Tuacheni upumbavu vijana wa kuiga sijui wasanii, wachezaji, sijui nani. Hata yule anayesifika ulimwenguni kwamba huyu profesa, huyu ni profesa kwenye kijijambo kidogo tu kimoja, lakini lile analosifiwa, lau utapata bahati ujifite kwenye dirisha mkewe anapomzungumza na kugomba kuhusu matatizo yake, uamini ndiye huyu profesa. Aweza kuwa ni mzuri tu huko darasani, lakini nyumbani tabia yake mbovu kwelikweli, au sio? Kwa sababu sifa za wanadamu wanasifiana katika lile la dhahiri, lakini ndani hatujui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake zakahu Allahu tabarak wa taala, aliyemtakasa na kumsifu ni Allah. Kwa hivyo ina maana Ni safi mia mia. Zakahu fi fuadi, Allah ameusifu moyo wa Mtume. Ma kadhaba alfuadu wama zakahu Allah ta'ala fi basari, Allah amesifu macho ya Mtume. Ma zaga albasar wama tagha. Allah tabaraka wa taala zakahu fi aqlihi, ameisifu akili ya Mtume. Ma dhalla sahibukum wama ghawa. Zakahu Allah tabaraka wa taala fi rifatihi, cheo chake. Wa rafa'na laka dhikrak. Hakuna maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Allah amemsifu Mtume kitu kimoja kimoja, na alipoamua kumsifu yeye mzima akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosewa adabu na mbedui kwa kuinua sauti kumwita Mtume kwa sauti ya juu. Rasulullah aona ameangamia huyu maskini, nitamwokoa vipi? Aongeza sauti katika kumjibu ili sauti yake isiwe fauka sauti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa kiumbe bora Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, mara kwenye kona moja ya msikiti kule kuna mabwana wawili, labda kwenye biashara, watu wa sokoni ndio wenye matatizo hasa, wamepandishana kule, hawataki kujua, wamepandishana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, mimi najua maneno, la wale mabwana watasema, basi shetani pale atawaondokea, watarudi chini. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, maneno gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. La, kila mmoja akilisema hilo nini neno lile, fujo lote litaisha sasa hivi. Shetani tu pale anamchezea. Yule sahaba walivyopendelea na kheri, akaenda haraka haraka mpaka pale, akamwambia yule aliye juu sana, qul ista'idh billah, qul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule bwana akamwambia, kwenda wewe, kwani umeniona mimi na kichapa? Wewe kwenda hata wewe bwana. Tumeelewana? Akazidi akamkorofisha na yule alikwenda kumwambia aseme a'udhu billahi. Sasa wanavyoni wetu Ibn Uthaymeen rahimahullah asema, wajua kwa nini imetokea vile? Ndio Rasulullah hakwenda kumwambia direct. Yule jamaa shetani alikuwa shamdhibiti, angemwambia mtume kwenda, angekuwa sharitani. Umeelewa? Na mtume hataki aende motoni, ndio akawaambia hawa, angalau akimwambia sahaba mwenzake hajatoka kwenye Uislamu. Lakini kukosa adabu kule, angemkosea mtume, angekuwa shakuwa kafiri. Na mtume kwamba hataki watu watoke, ataka waingie, ndio hakwenda kumwambia yeye, akamfundisha nani? Sahaba. Jamani, hadha huwa Rasulullah, huu ndiye mtume. Kama tunasema nahnu ahlu sunna, fa hadhihi ya sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maisha ya kuigwa, kutamani mwenzako aipate kheri na kuchukia mwenzako asifikiwe na nini? Na shari. Katika somo la mdudu sisimizi kutufundisha sisi, moja ni idaratul azima. Sisimizi atufundisha management ya matatizo ya janga linapotokea, namna ya kulinda janga lisifike. Sisi hungojea mpaka majanga yakatumaliza, ndio hapo. Lakini huyu aona hili ni janga litaua watu kadhaa hapa, sisimizi wote hawa akikanyagwa na jeshi hatobaki mtu. Achukua haraka kulinda majanga yasitokee.
Sisi hata wasimamizi wetu wa miji hapa, barabara za kuwa na shimo la hatari, lakini ikaachwa mpaka ikitokea ajali, si ndio? Ishaua watu 10 ndio sasa vishindo, eh? Au sio? Eh? Na yaonekana kila siku hapa ni hatari, lakini hairekebishi mpaka kwanza afe mtu, ndio hapo ndio mbweha kuinua kichwa kuangalia kuwa mwezi umefanya nini, umeandama. Tumeelewana? Uislamu atufundisha kulinda shari, hautufundishi kupambana na shari. Shari tuzilinde kabla hazijafanya nini, hazijafika. Ndivyo ndugu sisimizi anavyofundisha, hakungojea mpaka watu wakaingia. Sisi twaweza twayaona matatizo hivi leo, hivi sasa tulivyo hivi, limekuwa janga linalozungumzwa na kila mimba, janga hili la LGBTQ, si ndio? Tabia hizi za kihanithi ambazo zinaletwa na makafiri katika maisha yetu, kila mmoja aiona ni hatari hii, au sio? Lakini yazungumzwa tu, makafiri wamekusudia. Lakini nani umekuwa mkutano wa kakaa Waislamu, tutachukua hatua gani? Umeusikia mkutano huu? Tutaanza na lipi kuzuia hili kwa watoto wetu? Angalau hata semina kwa wale walimu wetu wa Kiislamu walio mashuleni, tukawawekea semina ya kuonyesha hatari ya kaumu Lut kwenye Qur'ani ilivyolaniwa, Mtume alivyoilani, hatari yake ni nini na nini. Tuwaingize hofu, zikija zile visenti zile hela wasiwe rahisi kupenyeza kwenye mashule. Hakuna, tutabaki wabaya, wachafu, wanini, lakini uchafu ndo watubeba pole pole, au si kweli jamani? Eh? Mpaka lini? Mpaka lini tutajifunza? Subhanallah, katika niliyoyasoma kuandaa darasa hii, Allah awarehemu na awasamehe Waislamu waliotutangulia, kama ambavyo tunatamani Allah atusamehe na aturehemu sisi tuliobakia. Nimesoma Imamu Nawawi katika mbinu za kupambana na haya mambo ya liwati kwenye vitabu vya fikri ya Imamu Shafi nyuma huko, na nayazungumza haya kwa insafu, vitabu vya fikri kwenye Minhaji, kwenye Al-Muhadhab Majmuu ya Imamu Nawawi. Imamu Nawawi asema mwalimu au mwanamume aliyetimia, mwalimu anayefundisha, kama kuna watoto vijana wanaoanza kufikia karibu ya kubalighi, vijana wale huwa na sura za kupendeza, huwa wamejaza jaza mashavu na nini, na kama kijana yule ana sura nzuri asimweke mbele. Tuko pamoja jamani? Hakuna ruhusa hata mkono asiutulize katika kupokea mkono wake, asisafiri naye faragha, asikae na kijana yule faragha, kwa sababu shetani aweza kuliambukiza hili. Kisa cha watu wa kaumu Lut, walimwambia Nabiiullah Lut kwamba leo wameingia vijana wenye sura nzuri. Sasa angalia, wakataza. Imamu Shafi dhehebu lake lakataza kuwaweka vijana hao wenye sura nzuri mbele mbele, usikae naye faragha, usifanyaje. Sisi kwamba hatuna muono, hawa ndio huchezeshwa anashidi, au sio? Au sio? Mbona mwenyamaza? Ndio anashidi vikao kajipemba, jamani, tuwajito tu Kuna liduzi pale, sema yule namba 5 yule haponyoki. Akianza kutunza amemtunza milioni. Atamwita yule kijana akatae. Kwao hata shilingi 10,000 hakuna. Ametuzwa kwenye anashidi milioni. Siku ya pili akimwita atakataa.
Imamu Nawawi asema huna ruhusa hiyo, hata mwalimu wake. Tuko pamoja jamani? Umar ibn al-Khattab, kuna kijana mmoja wa kisahaba alikuwa na sura nzuri akipendeza. Umar akamwona msikitini, akamwambia jamaa, akamnyoa kipara ili atishe tishe. Umeelewa? Umar alikuwa sio mchezo eh? Nyoa huyu eh? Ikaja jamaa na para lake, sema afadhali sasa. Siku ya pili Umar akaona kuna jamaa wanamwangalia vizuri, wanamtizama, akasema mpelekeni shamba huyu, bado yuko, toeni hapa. Sijaka kapambana na adui hapa eh? Fi qulubi marad. Lakini sisi wacha hao, hizi madrasa zinamsoma Umar na Imamu Nawawi na nani, leo imekuwa vijana wa umri huo wanaoanza adolescent age ndio huchezeshwa anashidi na mazamuni na makasida, tena vikavalishwa vizuri jamaa eh? Angalia mbinu walotumia kulikinga janga hili la liwati huko kwenye vitabu vya fikhi haya jamaa, tena fikhi ya Shafi. Sasa sisi kelele, wazungu watakutuharibu, watakuwapotosha watoto wetu. Ndiyo, sisi tumefanya ile idaratul azima, tumechukua hatua gani za dharura ili hili jambo lieleweke, liweze lisiwafikie, au mpaka yatumalize ndio tena hapo tutafuta. Na hivi ndio mbinu zetu Waislamu, twafika mpaka yatufike, kama nilivyosema jana, ugonge ndio ujue wewe umefika, lakini bila hivyo wewe enda tu. Tumeelewana? Mwisho katika somo la ndudu sisimizi ni kwamba atufundisha jamii ikitaka kufaulu kwenye maisha, kila mmoja ajihisi masuhulia ni yangu, mimi nina masuhulia katika hii jamii. Katika jambo linalofanya sisi tukarudi nyuma sana na tusisonge mbele, hakuna anayekubali kwamba yeye ni muhusika katika tatizo. Kila mmoja atafuta henga kuweka shati lake iliyochefuka. Umeelewa? Umevaa nguo imechefuka sana, ukija nayo nyumbani watafuta henga uiweke pale. Mwenye kubeba uchafu nani? Bwana henga. Henga sieleweki. Lakini wewe hutaki kuchukua masuhulia ya uchafu wako ukaendelea kuusafisha. Hata ukiharibikiwa hutaki kujua kwamba mimi nimeharibu. Watafuta ni nani aliyekuharibia. Umefungua kioski chako hapa mtaani, mwezi mmoja tu kimefilisika, basi wewe hutokaa ukafanya mahesabu kujiuliza, mbona hakikuendelea? Kuna sababu gani zilizofanya? Tena nilimwambia mke wangu, hapa kuna wachawi hapa, kuna masidi huu mtaa. Nilimwambia mimi hii pesa hairudi, hairudi. Kwani uone ule mzee kila asubuhi? Sasa waingia kwenye dhambi nyingine mtaji umekwenda, waingia kwenye na hasara ya akhira. Hutaki. Kumbe wewe ulikuwa labda lugha yako ya biashara si nzuri, huna good relationship na watu pale mtaani. Nani atakuja kwenye duka lako? Hawezi kuja. We duka lote umeandika maandishi eh? Deni alikufa mwaka juzi eh? Ndio jina la duka, Deni alikufa mwaka juzi. Kwa hivyo usije kutaka deni hapa eh? Kopesho. Mkopo alikufa mwaka jana eh? Kardha ilikufa mwaka juzi, mwaka ule. Sasa duka hilo mtu atakaribia kweli? Hata kama haji kukopa, lakini yale maneno twashajua fidhuli, nani atakuja? Tumeona? Au labda umeweka bei za juu, wataka kutajirika kwa mwaka mmoja, ufungue wholesale hapa. Mbele kuna kijiduka iko chini mara tatu yapo, watu watakuja. Tafuta sababu, kwa sababu kila kosa linapotokea ukitaka kufaulu, jilazimishe kwamba ni mimi na kwa nini nifanye kosa hili.
Ndio utaweza kujinasua kwenye matatizo. Lakini utakapokuwa watafutia wengine, ndio hata mtoto akifa, mtoto hasomi vizuri, wasema hawa walimu hawapendi watoto wetu. Hapendi, wewe umpendi? Wewe wampenda. Mchunguze, angalia kazi zake, angalia juhudi zake, tafuta marafiki zake anaofuatana naye. Mtoto atakumjua huyu ana bidii au hana, hata kama wewe si msomi, kwa rafiki yake tu alina. Akiwa na rafiki mkorofi, mtoto huyu bila shaka almaru ala dini khalili. Akiwa na mtoto mvivu, na yeye atakuwa mvivu. Lakini yeye eti hutaki kubeba ile huzuni ya kwamba hapa umefeli, watafutia wengine sababu, walimu ndio hivi. Ndio utasikia hata katika hii dini yetu, sisi hatuna juhudi, sisi hatuna mwelekeo, lakini sasa tabu zote ziletwa na mashehe bwana. Manake akisema shekhe yeye basi hana dhambi tena. Hapana, hakuna hivyo. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Alla taziru waziratu wizra ukhra. Katika somo hili la mdudu sisimizi alijiona mimi nina wajibu wa kuwanusuru wenzangu, hata kama jukumu hili sijapewa mimi, madamu nimeona hatari inakuja inanihusu. Sasa sisi yaweza kuwa hata hizi nyumba za kuabudu hizi, ukaona uchafu hapo, akasema kuna watu wala hela kwa ajili ya, kuna watu wanakula hela kwa ajili ya hii takataka. Uje wapi? Kazi gani? Tumeelewana? Kumbe wewe ungefanya, kuna mtu ameswaliwa swala special kwa sababu ya kusafisha msikiti, au si? Mwanamke kijakazi, hana chochote, hana lolote, kazi zake za mkono, akafagia nyumba ile, akafue nyumba ile, lakini amepata heshima ambao hawakuipata watu wengine wote. Maswahaba, mwanamke huyu alichukua, sina hela, sina chochote, lakini angalau nitatoa afya yangu nikasafishe msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kabla ya alfajiri anakuja kusafisha msikiti. Siku hiyo Mtume hakumuona yule mwanamke, akauliza, mbona huyu mama? Wakamwambia, ah, ya Rasulullah, alifariki usiku. Ehe, mbona hamjanijulisha? Mtume kaona ni mwanamke hana familia, hana watu, hana chochote, mwanamke wa kawaida tu. Sisi tukamshughulikia usiku wa giza, tukuweza kukusumbua bure. Sisi tunaona kazi hii twaifanya, twaweza tukamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam uso ulibadilika, akasema dulluni ala qabriha, nionyesheni kaburi yake, twendeni kwake. Akapelekwa ni hapa, fasalla alaiha nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamswalia swala maalum. Katika waliopata kwenda kusaliwa peke yake na Mtume ni huyu. Kisa na sababu, aondosha uchafu wapi? Wasema kuna watu walipo, kwa sababu hakuna anayetaka kubeba masulia, na umma hauwezi kuendelea mpaka kila mmoja ajione mimi ni mhusika. Kila mmoja akichukua nafasi hii, mimi ni mhusika, basi hakuna litakalokoseka. Lakini wewe ukisema ah, mimi kuna wangapi watafanya, basi ujue mwisho halitofanywa na wote. Kuna mfalme mmoja, malizie maneno yangu, alitaka kujitambua, apendwa apendwi pale mjini. Hakuna kitu kizuri kama kujifanyia evaluation, usiishi tu hivi. Huyu mfalme alikuwa hakimu, akasema mimi hapa mjini nikitokezea ndio naishi, lakini hawa kweli wanipenda. Akasema jamani, nimeweka drum pale karibu 10 za lita 200 200, nataka kila anayenipenda aje alete juisi ya asali ya moja asali glasi moja. Jamaa mmoja akasema watu wakimwaga asali wote dramu nzima, mimi nikimwaga glasi ya maji ndani ya itajulikana kwamba mimi nimeweka maji. Asali dramu nzima kwa glasi moja ya maji itajulikana vipi? Kumbe na mwingine naye amesema hivyo hivyo, glasi moja ya maji, glasi moja ya maji.
Asubuhi mfalme alipojaribu maji ni maji, hakuna asali, kwa sababu kila mmoja sema kuna mwingine ataleta nini. Mwisho ilikuwa hakuna hata mmoja alileta asali. Hii mambo hii tubadilikeni jamani, tubebeni masulia, tubebeni masulia. Hatutaki kubeba masulia alafu lawama nyingi. Kinachotakikana ni kubeba masulia. Abu Huraira, naam, ni Abu Huraira kwenye vita vya Mtume alipochoka sana, wakaingia usiku. Walipolala Mtume akasema, tulipochoka na kuchelewa, huenda alfajiri ikatupita. Ni Abu Huraira Bilal. Na mmoja katika hawa akasema, Mtume akauliza, nani atachukua jukumu la kutuamsha? Manake leo ngoma sio mchezo. Sasa kama Mtume amesema taabani, hao wengine wako vipi? Bilal akainua mkono, sasa mimi ya Rasulullah, mimi silali, takesha mpaka niwaamshe alfajiri kwa time. Bilal akazuia, asia Bilal akazuia, asimama hivi hivi, asimama hivi, kikaa hivi, mwisho akaenda kokota jabali moja akategemea hivi. Akalala Bilal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akishtuka jua hilo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamka, as-sala as-sala, aamsha masahaba zake. Bilal, Bilal amelala mafajiri, ndio amelala zaidi kuliko hao. Bwana Bilal wewe, vipi wewe ulichukua ahadi kwamba utatuamsha vipi? Akamwambia vile vile, yale yale aliyofika nyinyi ndio alinifika mimi. Hakuna. Rasulullah alicheka akasema, jamaa tuondokeni. Msafara ukaenda mbele, wakaswali mbele, wakatawadha, wakaswali. Akumwambia wewe umefanya, hakuna lawama. Bilal akamwambia Rasulullah, yale aliyokufika wewe ndio alinifika. Kuna lawama nyingi, tuacheni lawama, watu wabebe masulia katika jamii. Tumeelewa? La mwisho ni kwamba Dudu Chungwa onyesha kwamba hakuna litakalokuwa bila ya kutoa bidii. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, lazima tutoe bidii. Kiasi utakavyofanya bidii ndio Allah atakupa taufiki, lakini useme utalala huku wasema rabbana atina fi dunya hasana, riziki ikujie kitandani. Juhudi, tuwe na bidii kama alivyokuwa na mdudu sisimizi, katumia lugha 14 ili wenzake wanusurike. Wewe ukifanya mara tatu sema shauri zao bwana, na waamsha kila siku watoto wangu hawataki kuswali bwana, kila siku. Sasa manshaa falyumin wa manshaa mzuka hii ya makafiri, wewe wasomea wanao nyumbani Muhammad na Sali. Toa bidii, usichoke. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir. Angalia hii lugha ya Qur'an, wastabir alaiha, endelea tu, fanya uvumilivu katika kuamrisha hilo, usichoke. Bila ya bidii hakuna kitakachokuwa. Ni lazima watu wajitume, ndio mambo yawe na mafanikio. Insha Allah tutakomea hapa. Namuomba Allah tabarak wa taala ajalie kikao hiki kiwe katika mizani ya hasanati zetu. Allah ajalie kikao hiki ni sababu ya kurehemewa naye Allah, ni sababu ya dua za malaika, ni sababu ya kuondoka katika vikao hivi tukiwa tumesamehewa makosa yetu. Iwe kikao hiki ni sababu ya upendo, kupendana sisi kama waumini na kuipenda dini yetu, kumpenda Allah na kumpenda mtume wake. Kwa kweli huwa ni furaha watu wanapokutana. Ramadhani ilipokuja, qulubul mu'minin kanat tahin, nyoyo za waumini zilikuwa zikiimba zikitoa sauti ya furaha, marhaban ya Ramadhan. Lakini lifiraqi Ramadhan falqulubu ta'in, lakini Ramadhani kuondoka, nyoyo za waumini wa kweli zinasikitika na kutoa vituni.
Hivi hivi unapokuwa mgeni unakuja, wewe unakuwa na raha wenzako wanapokupokea na furaha, lakini unapoondoka bila shaka inabaki ni huzuni, kwa sababu twamuomba Allah tukutanishe tena na tena katika vikao vya kheri, na kama hatatukutanisha tena atukutanishe Jannatul Firdaus nuzula. Lakini pia kama mtatangulia janna na sijafika, msiache kuniombea jamani kwa Allah, kwamba huyu alikuwa akitukumbusha maneno yake pamoja na kasoro zake, twamuombea awe na sisi, kwa sababu hakuna anayejua. Wallahi, amali tunazozifanya zisitupe kiburi wala jeuri, wala zisitupe confidence kuwa na thika kwamba sisi ndio tushakuwa wa peponi. Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba zake, hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake ila yule itakaomfika rehema ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na twataraji inna rahmati wasi'at kulla shay, rehema ya Allah imekunjukia kila kitu. Haiwi ni mimi niko mbele yenu, basi nitawatangulia katika kila kitu, lakini ninachoomba ni shafaa yenu, maombi yenu, msinisahau kwa dua zenu. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.